Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika silsila letu la kuelekea katika dua ya tarehe 31 ya mwezi huu wa 12, ikiwa ni hitimisho ya mwaka 2024 kuelekea mwaka 2025. Hivyo nakualika tena ewe ndugu yangu, jamaa yangu ambaye umekuwa pamoja nasi kwa muda wa miaka yote, hasa katika swala zima la kuweza kutushika mkono, kuweza kupata chochote kitu ambacho ulichonacho kwa ajili ya watoto wasiojiweza, kwa maana yatima na watu ambao hawana uwezo, kwa ajili ya kuweza kupata mahitaji ya muhimu kabisa kwa ajili ya masala ya shule endapo inapofika Januari, kwa maana ya mwezi wa kwanza. Hivyo na Daktari Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali ameandaa dua maridhawa na dua muhimu mno kwa ajili yako ambaye utakayetushika mkono. Kubwa cha kufanya ni wewe tu kuweza kuwasiliana na Daktari Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali ili aweze kupata taratibu na uweze kutoa kile ambacho Allah alichokujalia na alichokuwezesha, ili mambo yasiwe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Muda huu salamu kwake, na kisha tutakwenda kutazama, je, dua hii imelenga katika engo gani ambazo kwa kila mmoja ambaye atakayeweza kushiriki pamoja nasi katika kutoa kile ambacho alichojaliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuweza kufanikisha katika yale ambayo kupatikana mahitaji muhimu ya watoto wasiojiweza kadhalika na yatima, ili waweze kwenda katika masomo yao katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Muda huu ni salamu Dr. Saidna Sheikh Sudan Al-Ghazali.
Ya Allah, ya Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuna afya njema kabisa, kwa lengo la kuja kukufahamisha ndugu yangu namna umuhimu na fadhila ambazo zinapatikana ikiwa utatoa chako kwa ajili ya kuwapa wale ambao wasiojiweza kadhalika na yatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuahidi nini au amekuwekea nini pindi tu unapoweza kutoa katika kile ambacho ulichotoa, nguvu zako, jasho lako, lakini pia ukaona kwa hiki lazima nikitoe kwa ajili ya watu wasiojiweza kadhalika na watoto yatima. Lakini pia ipo dua ambayo kwetu kufanya mara kadhaa kwa kila mwaka kwa wale ambao wametushika mkono kwa ajili ya kuwawezesha hawa watoto wasiojiweza kadhalika na yatima. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, Baada tu ya klipu ya jana ya watu ambao walitukumbusha katika swala zima la kuchangia katika kile ambacho tujaliwa na Mwenyezi Mwenyezi Mungu kwa lengo la kuweza kupata mahitaji muhimu ya watoto wasiojiweza kadhalika na yatima.
Ya Allah, ya Allah. Sahih. Sahih.
Wapo watu ambao hawakubaki nyuma pindi tu baada ya kuipata ile klipu, tayari wameshaanza kufanya haraka, wamechangamkia nafasi na fursa hii.
Naam. Sahih kabisa.
Sami langu swali kwako ni kwa namna gani ambavyo, yani dua gani ambayo umeiandaa kwa lengo la kila ambaye atakayetuunga mkono kushiriki pamoja nasi kuweza kupata mahitaji muhimu ya watoto ambao wasiojiweza pamoja na yatima. Ni dua ipi ambayo umeandalia ili baada ya kufanikisha hilo jambo basi dua hiyo iweze kufanyika mnamo tarehe 31 ya mwezi huu wa 12?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani.
Yalla yalla.
Kabla sijaenda ni dua gani ambao tumeiandaa, jambo la kwanza niwaambie tu ndugu zangu ambaye kwa sasa wanatufuatilia kwa ufasaha wa hali ya juu.
Naam.
Sisi ni watu ambao tuna makundi ya watu wengi sana, na pale ambapo watu wanapokuwa katika dhiki na mashakili ya aina kadha wa kadha, mara nyingi sana hutukimbilia sisi, nasi pia ni spika, yani huwa ni kama spika yao kuyasema ya kwao kwenu nyinyi ndugu zangu, na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hamjawahi kutuangusha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunasema, nyinyi mnatekeleza, na wao kadhalika wanafikishiwa, na kadhalika mambo yao yanakwenda vizuri. Unapaonaje hapo? Je, Mola wako atakuacha? Je, Mola wako atakupuuza katika yale mazuri ambayo unayoyafanya? Bila shaka Mola atakujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya klipu ya jana al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, dada yangu katika ardhi ya Ufaransa, dada Isabela ni mtu wa kwanza kabisa amekuwa katika wale watu ambao wanaotushika mkono mara kwa mara.
Naam. Yalla. Naam.
Haraka sana alipopata klipu ile, basi ilipofika tu asubuhi alinipigia simu akasema, shekhe, naona uradi wetu unaendelea.
Naam.
Nikamwambia naam. Akasema jambo zuri sana. Akasema namba yetu ni ile ile. Nikamwambia naam. Akasema basi hakuna shaka. Kweli nikaona majambo katika simu yangu kwa muda mfupi tu katika hali ya namna hiyo. Lakini kadhalika tunaye kaka yetu katika ardhi ya Marekani, naye akasema mengine yote nitakaa nyuma, lakini kwa hili hapana, siwezi kubaki nyuma. Naye amefanya kile alichowezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tena amenambia yule bwana, anasema mimi mshahara wangu ni kiasi fulani, sitaki kukitaja, lakini akasema katika ule mshahara mimi natoa robo tatu nzima, nitabakia na robo moja tu. Mshahara wangu wa mwezi huu ni yani robo moja tu ndo ambayo nitabakia nayo, nataka hii nyingine yote iende ikafanye kazi hiyo. Alhamdulillah, wallahi Mwenyezi Mungu ana watu ambao wanaguswa kutokana na yale mazuri ambayo wanahisi wakiyafanya. Mola ni msikivu na bila shaka atawafanyia mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna dada yangu pia katika ardhi ya Kenya, naye kasema mimi siwezi kubaki nyuma, lakini wapo wengi ambao katika ardhi yetu hii ya Tanzania na wao wamesema hapana, hata kama hatuna kikubwa lakini kidogo tunaweza, na sisi tukawa tumeshiriki katika hilo. Basi tukwambie wewe ambaye pia umepata ujumbe huu na bado hujaguswa na jambo hili, hebu guswa sasa. Huenda ikawa ni sababu Allah subhanahu wa ta'ala kukunyoshea majambo yako, kukuondolea dhiki zako, kukupa faraja, kukupa neema pale ambapo na wewe unapokuwa ni sehemu ya faraja ya wale watoto ambao wasiojiweza. Tuna kundi la watoto wengi ambao wazazi wao wana hali duni na wao wanataka kuingia katika shule mbalimbali kwa ajili ya masomo. Basi sisi huwasemea sana, na ndugu zetu ambao bila shaka wanajua fadhila ya haya huwa hawabaki nyuma biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nyuma
Tunaandaa dua maalum kwa wale wote ambao watakaotuunga mkono biidhnillah, itakayekwenda kufanyika mnamo tarehe 31 biidhnillah.
na moja.
Iwapo kama utafanya jambo hili, tutahitaji pia na majina yako, ili katika dua tuseme na Allah, tumwambie ya Rabbi, mja wako fulani huyu kajitolea katika kuhakikisha watoto ambao wenye hali duni na wasiojiweza, ya Rabbi, na wao waweze kwenda katika mashule wapate mahitaji yanayohitajika katika mashule ya aina mbalimbali biidhnillah. Ya Rabbi, huyu si tajiri bali ameguswa na kuona hili, yeye pia anaweza kulifadhili Kwa uwezo wako ya Rabbi, tunakuomba nawe usimwache katika dhiki alizonazo, bali mpe faraja. Ya Rabbi, usimwache katika mitihani alionayo, bali mpe utatuzi wa mitihani yake. Ya Rabbi, tunakuomba muondolee uchache wa riziki zake kwa hiki alichotoa Mola wetu, tunakuomba mfanyie wepesi katika riziki zake. Dada Isabela anajua thamani ya hizi dua, ndio maana huwa hapotezi muda, yani haraka sana anazikimbilia. Ndugu zangu katika ardhi ya Omani, huu ndio muda mwafaka wa nyinyi kuyafanya haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kwa nini tunakusudia kufanya dua kwa wale ambao bila shaka watakaotushika mkono tukiwasaidia kwa haraka sana watoto hawa ambao wanakwenda kuingia darasa la kwanza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah. Kwanza
Ikhwani, ndugu zangu, tumechagua kuwafanyia dua kwa sababu adduau sha'nuhu fil islami adhimun, kwa maana dua, majambo ya dua katika Uislamu ni jambo kubwa sana. Yani dua katika dini tukufu ya Kiislamu ni kitu kikubwa sana sana sana. Wa makanatuhu fihi samia, lakini kadhalika na sehemu kwa maana ile thamani ya dua kwa huyu Muislamu ambaye anayejua thamani ya dua, basi ni thamani ghali sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani dua ni kitu ghali sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa manzilatuhu minhu aliya, lakini dua ni kitu chenye daraja kubwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wao wametoa kile walichonacho, tukawasaidia hawa watoto ambao wasiojiweza wakapata mahitaji ya shule, wakapata ada za shule mbalimbali, lakini kadhalika tukawapatia kila kinachohitajika biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa thamani ya ile sadaka yao walioitoa. Nasi tunanyanyua mikono kusema na Allah kwa kitu chenye thamani kubwa ambacho ni dua. Mola awafanyie kile ambacho wanachotaraji na kutamani kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Fi duai yajidu dai liruhihi ghidhaan, katika dua yeyote yule ambaye anayefanya dua au anayefanyiwa dua, basi katika nafsi yake atahisi ya kwamba kimeingia chakula. Kwa maana dua namna ilivyo ni chakula linafsihi, cha nafsi yake. Yani dua ni chakula cha nafsi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wadawaun, lakini kadhalika na ni dua, yani ni dawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala dhidi ya maradhi ya aina mbalimbali. Wakati unatoa sadaka yako, tunakusanya kwa ajili ya watoto hawa, weka nia, sema na Allah, mwambie ya Rabbi, natoa hii Mola wangu, mimi si tajiri, bali nimeguswa na nina yangu, nahitaji kwako Mola wangu, ya Rabbi, naomba unifanyie. Mimi nina maradhi, Mola niponye. Mimi nina dhiki, Mola nipe faraja. Mimi nina mitihani, Mola nipe ushindi katika mitihani yangu. Ya Rabbi, mimi riziki zangu za kubahatisha, ya Allah nipe uhakika katika riziki na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Weka nia, kisha toa sadaka yako, alafu utaona Mola namna atakavyokufanyia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wayaqwa bunyanuha, lakini kadhalika na dua namna ilivyo huwa inatia nguvu jengo la kile ambacho unachokitaka. Ikiwa ndoa yako ina mashaka, unataka utulivu, basi lau kama utatasadaki pamoja nasi, lakini kadhalika ukaweka nia katika hilo, nasi tukanyanyua mikono kusema na Allah, bila shaka Mola atatia nguvu katika jengo la kile ambacho wewe unakihitaji. Wayajaluha tataghallabu ala kulli ma yuathiru alaiha, na kadhalika atajalia dua kwake itakuwa ni ushindi katika kila kile ambacho anachokiendea. Yani mtu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa ushindi katika kila anachokiendea biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Fala yatasarrabu ilaiha yasun, na wala mtu huyo hatopatwa na kukata tamaa. Kila siku Allah atampa sahali katika majambo yake, atamuondoshea kitu kinachoitwa kukata tamaa. Wala yamtalikuha dhuf, na wala hatokuwa ni mtu dhaifu katika yale anayoyaendea. Mola atampa nguvu, Mola atampa ushindi, lakini kadhalika Mola atampa mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tunasema aweke nia al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan? Ni kwa sababu moja ya masharti ya dua ni kuweka nia wewe unataka nini.
Yallah. Nini?
Yani wakati unatoa sadaka yako sema na Allah, ya Rabbi, natoa hii kwa ajili ya jambo Fulani. Ya Rabbi, nisuluhishie jambo langu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Kwa nini? Haya ni masala ambayo miongoni mwa masharti ya dua, an yazima dai fil masala. Ni vema yule ambaye anayeomba au anayeombewa dua basi aazimie au akusudie katika kile ambacho yeye anakitaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema Bwana Mtume Muhammadin anasema, idha daa ahdukum, anapoomba dua mmoja wenu, faliyazimi lmasala, basi akusudie katika kile ambacho anachokiomba kwa nia ya dhati, akusudie kabisa kwa yakini iliyo ndani ya nafsi yake ya kwamba hicho ndicho anachokiomba, ima kimwepuke au akipate kile anachotamani awe ni mwenye kukipata.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Wala yaqulanna, na wala asiseme hata siku moja katika dua, Allahumma in shi'ta fa'atini wa fa innahu la mustakriha lahu. Asiseme kwamba ya Mwenyezi Mungu ukitaka nipe, asiseme hivyo, bali weka nia katika kile ambacho nakiwekea nia na useme ya Rabbi, ninakuomba nipe kitu fulani. Sio ukitaka nipe, ukitaka acha, usiseme hivyo, bali sema ya Rabbi, ninakuomba unipe jambo kadha, ya Rabbi, ninakuomba niondolee kitu kadha biidhnillah, fa innahu la mustakriha lahu. Kwa sababu hizi kauli za kusema ukitaka nipe, maana yake zinaonyesha kama vile amekarahishwa tu, katezwa nguvu, ndio maana anasema maneno ya hali ya namna, wakati sivyo hivyo namna ilivyo katika mazingira haya.
Ndivyo.
Hivyo yenyi ndugu yangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tupo katika wakati huu, fanya na wewe guswa na hili kama walivyoguswa baadhi ya ndugu zako, ili kadhalika tuweze kuwaauni na kuwasaidia hawa watoto wenye hali duni biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe ndio wa kutushika mkono, na bila shaka yule ambaye mwenye yakini na imani ya dhati wala hatojiuliza mara mbili mbili, bali atajiuliza mara mbili mbili na kuona ndio au sio yule ambaye ana mashaka na Mola wake katika hali ya namna hiyo. Na ninaamini wote sisi tuna yakini na tuna imani iliyo madhubuti, Mola ni msikivu na yetu yatakwenda kuwa biidhnillah. Tutamwambia ya Rabbi, tumetoka katika mwaka 2024, tumepata tuliyoyapata, tumekosa tuliyoyakosa. Ya Rabbi, tunakuomba 2025 uwe ni mwaka wenye neema, wenye fadhila, wenye baraka tele, wenye wingi wa riziki, lakini kadhalika uwe ni mwaka wa husnul khatima kama utatuchukua Mola wetu kutoka katika ardhi hii kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, cha kufanya kwako ni namna ambavyo dua umesikia inavyoweza kupenya, lakini pia kubwa zaidi katika masala ya dua ni kumfanya mwanadamu kufikia kile anachokikusudia. Maana yake ukikusudia kupata kazi nzuri, kama umefanya, kama umesoma kweli, basi unataka kazi nzuri utaipata, lakini kubwa zaidi ni kufanya kutoa sadaka yako katika kile ambacho tujaliwa kwa ajili ya kuweza kuwawezesha hawa vijana, watoto wasiojiweza, ili waweze kupata mahitaji muhimu ya shule, ili waweze kuendelea na masomo katika hatua ambazo wako nazo. Cha kufanya ni nini? Ni kuwasiliana na Daktari Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali kupitia namba unazoziona hapo, ili akupe taratibu na uweze kutekeleza utaratibu mara moja, ili tayari sasa tuanze kukusanya hizi amana ambazo tunazoweza kuzipata kutoka kwako, ili tayari tuanze kuandaa yale mahitaji muhimu yaweze kuwafikia watoto hawa ambao wanahitajika kupata hayo mahitaji biidhnillah. Kuna watu ambao wanahitajika kupatikana kwa vifaa, lakini pia kuna watu ambao wanatakiwa wapatikane ada zao. Yote haya yanatuhitaji sisi, mimi na wewe, tuweze kuyafanya ili tuweze kuwafanikisha vijana, watoto hawa ambao wazazi wao wana hali duni, lakini pia wengine ni yatima kabisa, hata wazazi wenyewe pia hawana. Kwa hivyo tumia fursa na nafasi hii ya kuweza kutoa kile ambacho Allah alichokujalia, kwa sababu kanuni ilivyo, kutoa ni moyo wala si utajiri. Wapo watu wengi matajiri, lakini pia moyo wa kutoa hawana, lakini pia wapo ambao watu hawana kingi, lakini kile kichache alichonacho nao pia wanadiriki kukitoa miongoni mwacho katika kile, ili kuweza kufanikisha haya mambo yaweze kuenda. Kwa hivyo nawe pia una nafasi ya kuweza kuipata fursa hii. Unatamani kufanikiwa, masuala yako yaweze kwenda vizuri, ndoa yako ipate utulivu, basi muombe Mwenyezi Mungu ajalie kheri ili uweze kutoa sadaka yako katika jambo hili, ili uweze kuingia katika orodha ya dua, ili dua inapofanywa basi nawe uwe ni miongoni mwa watu ambao watakaoweza kuripoti kwa utulivu katika ndoa yako. Lakini pia unatafuta sana kazi, kazi upati, hebu toa sadaka yako iuende kama ni sehemu ya kufungukiwa katika masala Na kuweza kupata kazi mnamo mwaka 2025 ukawa na miongoni mwa watu ambao wanaweza kupata kazi wakaishi vizuri, lakini pia kuna watu ambao wana ugumu sana wa riski. Hebu fanya tu sadaka yako hii, uende kafungua masuala mazima ya riski na mambo yakaweza kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kufanya wewe ni kuwasiliana na Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali kupitia namba unazoziona hapo, ili akupe taratibu namna kuweza kuwezesha kupatikana hicho ambacho ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kumbuka kwamba hawa watoto ambao wana hali duni ni watoto ambao wanaweza kufikia hata wewe unaweza kufika mahala mwanao au ndugu yako akawa na hali duni akahitajika kusaidika, au yatima anaweza kumkuta mtu wa aina yoyote yule. Unawezekana wewe upo leo upo, kesho ukawa haupo, lakini mwanao na watoto ambao ni wadogo wanatakiwa nao pia kupata kulelewa kama sehemu ya yatima, lakini pia mahitaji muhimu pia yatahitajika na wenyewe wapate, ila ukitoa leo basi unaandaa na wao waje kufanyiwa wakati wewe utakapokuwa haupo. Cha kufanya tu ni wewe kuchukua jitihada za maksudi kabisa kutuunga mkono kuweza kutoa kile ambacho tulijaliwa na Mwenyezi Mungu katika sehemu ambacho tulijaliwa. Ikiwa kingi toa kingi, ikiwa kidogo toa kidogo ambacho tulijaliwa na Mwenyezi Mungu. Chochote kile ambacho tulijaliwa na Mwenyezi Mungu basi kina nafasi bora ya kufanya Mwenyezi Mungu akakupa kheri nyingi ambazo unaweza kutoa ikiwa utatoa kwa yakini na imani. Na naamini kila mmoja ambaye anapata clip hii ana yakini na imani na yuko tayari kabisa kuweza kutoa katika sehemu ambacho alijaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cha kufanya tu ni wewe kuwasiliana na Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali moja kwa moja, afu akupe taratibu namna kuweza kutuma hiyo sadaka yako, na kisha utayari tuanze kukusanya yale mahitaji muhimu ili mambo yaweze katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.